Yes, amjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Asubuhi njema, asubuhi ya asubuhi hii kabisa tunawapatia jambo katika asubuhi hii, tukisema mahali pote mnapokuwa, jambo kwenu na siku njema kabisa. Leo ni tariki 18 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025 kabisa. Tunaona siku ziko zinaenda, mwezi wa kwanza inaenda nayo imemalizika kama vile tunavyoona kabisa mm? Kama vile tunavyoona, na nikikwambia tu kama ni mimi Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, mfalme wa habari kabisa, nikikwambia kama mambo iko matata matata kabisa, ndugu zangu, ambapo kabisa plusieurs rebelles du M23 tués dans une embuscade tendue par les Wazalendo à Rutshuru. Ni kusema wazalendo wameangukia juu ya magari za wa M23 na kuzibomoa kiasi kikubwa kabisa. Yaani ni kwambie tu kama warebeli wengi wa M23 bameuawa kabisa na kukamatwa mateka hapa Rutshuru pembeni ya Kichanga. Ni hapa kabisa ambapo tutaendelea kuongelea katika siku na tariki ya leo, na nikikwambia tu kama uwanjani mapambano kabisa kunaendelea kusikilikana mlio wa risasi hapa Nyiragongo, ambapo kabisa CMC Wazalendo VDP wako wanagusana kwa pamoja na wa M23, deuxième peloton ya wa M23 kabisa, wanaendelea kugusana kabisa kiasi kikubwa, wakipigana manake moja ewa ni moja ya hatari kabisa, ambao kabisa wanaendelea kugusana, mimi nakwambia wanaendelea kugusana moja ya ajabu, mimi nakwambia, na wa vijana wetu wenye nguvu kabisa wamekuwa wenye kuvaa magunia na kusema ya kwamba hamtatuweza hapa Gashinga Mutwe kabisa, kunaendelea kuonekana masasi mengi sana hapa pembeni ya Virunga kabisa. Ye. Nakwambia mambo ni hatari ndugu yangu, ikiwa wewe unakuwa ng'ambo ya M23 anza kulaga, kimbia, maana ni hatari. Naona waaskari wengi wa M23 wamekimbia na kudesarme kabisa. Kunaonekana waaskari 12 kutoka katika kichwa cha wagaidi hawa ambao ni wa M23 na kurejea katika mikono ya leta kutia unduki wao chini ili kwamba wapate kujisalimisha mbele ya leta ya Kongo na kujisalimisha mbele ya FARDC. Wamesema ya kwamba wao hawataki kuendelea kupigana na wakipigania nchi yao wakipigana na nchi yao, lakini wanataka kumpiga sasa adui na kumgeukia kabisa, sababu wanamjua. Kuna askari wa M23 ambayo kabisa wamekubali kutia unduki yao chini na kujiunga kwenye DDR ama hapa kwenye FARDC ili kwamba wapate kujisalimisha mbele na waache mapigano, lakini kuna wengine ambao wao wanakazana au ni sikio cha kufa nikwambie tu kama ni sikio cha kufa kabisa eh. Hapa mjini Goma mambo ni poa, mambo ni sawa kabisa, mambo inaendeka inaendeka tu kama kawa, tunaendelea kupiga vita polepole kama kawa kama kawa kabisa, tunaendelea kupiga vita polepole kabisa, tukisema ya kwamba tuendelee tu eh? Yaani soko inaendelea kuonekana ikiwa vizuri, ikishimama vizuri kabisa, Na watu husema ya kwamba vitu vidogo vidogo vimeonekana, yaani kama vile unga ya kusongea ugali, kama vile viazi vya kizungu, kama vile sambaza. Sambaza imeonekana kabisa huku Birere, na hapa kabisa wamama ufurahi zaidi sana kuona sambaza imeanza kuonekana. Ni vizuri sana. Hii ni kitu ya mzuri sana tena sana kabisa, sana tena sana. Aya ya, nimekwambia kama hata uwanja wa mapambano tumetembea kabisa ili kwamba tupate kukuambia habari yote jinsia ilivyo. M23 banaendelea kuipiga ambushi kabisa wa CMC VDP, wanaendelea kabisa kufanya mitego yao katika milima mirefu ya Masisi na Rutshuru. Wanaendelea kufanya mitego yao kwa dhidi ya M23. Na wanasema ya kwamba ni lazima M23 ianguke mweleka, ianguke mweleka kabisa, wasipate hata mahali pa kupita, yaani ianguke mweleka mikononi mwa wazalendo. Wazalendo ni wao ambao tumekuwa nao kama vile waaskari ambao tumetumainia kabisa, wakiwa na nguvu, wakiwa na nguvu. Wakiwa na nguvu. Ni hatari mimi nakwambia. Ni hatari mimi nakwambia. Nakwambia ni hatari. Nakwambia ni hatari. Nchini Rwanda wametangaza ya kwamba wameona petrole ndani ya Laki Kivu. Yaani wameona petrole kwa wingi ndani ya Lake Kivu. Nao wanasema ya kwamba wanafurahi kuona wao ngambo yao wanakuwa na petroli. Lakini hii laki imechangiwa pamoja na Kongo, yani si laki peke ya Rwanda, ila inachangiwa na pamoja na Kongo. Na hapa wamesema ya kwamba ni lazima laki hii ikuwe exploite mungambo ya Rwanda. Kongo ninasema mkigusa tutaachiana rash. Hapa kunakuwa changamoto ndugu yangu wa M23, Wanyarwanda wanasema tumepata petroli mulake na tunataka kabisa tuiexploite. Kongo inasema mupime, mkigusa mtakuwa mmegusa kwetu, na hapa itakuwa nguvu. Na hapa imeonekana kwamba petroli hii imeonekana ngambo yote, ngambo ya Kongo na ngambo ya Rwanda. Na sasa hapa tumejiuliza sasa, Rwanda yo yenyewe itaexploite maji sijue. Hapa na wewe utanipa jibu kwenye comment yako. Andika commentaire, ponda subscribe yako ili kwamba upate kutubeba mbele kabisa na kutupatia sauti katika ulimwengu huu na kutupatia sauti katika nchi yetu ya Kongo, ili kwamba tutakaposikia, tutakapokuwa tukipanda na wakuu viongozi wawe wakitusikia. Yaani ni kusema wewe utakapoponda subscribe yako mara moja, wakuu viongozi watakuwa wametupata kabisa wakitusikia. Watakuwa kabisa wakitusikia. Ile nakwambia ni kweli ndugu yangu. Yaani wewe patie tu subscribe yako inahitajika kabisa sana, ili kwamba tuwe tukisema na viongozi wetu watusikie, sababu unaposema ukiwa mwenyewe hawawezi wakasikia, lakini mkiwa wengi watasikia. Ni vile ndugu zangu. Kolomboka ni wenu kabisa, najua nyote mmetupenda. Labda kwa leo hatuonekane kwenye WhatsApp. Telefoni yetu ya WhatsApp inaingia ndani ya shida kabisa, sijue nini, sijue ni kitu gani, lakini najua kama Mungu yupo na ataendelea kutusaidia. Yaani telefone, watu wanakuwa wengi sana katika dunia hii ambao hawana Akili nzuri kabisa, eh? Mtu anakwambia nipe simu niongee tu, tena ni rafiki, mtu wa karibu, nipe simu niongee, na anajichana anaenda mpaka hivi hatujamuona, lakini hatujatangaza kama imepotea, ila hatujamuona njo, labda tutakapomuona tutakuwa tumetangaza ya kwamba simu ya mkononi ya message ama ya WhatsApp iko. Aya, ya nakwambia mambo ni hatari ndugu yangu, nimeishiwa, nimeishiwa, ushakaishiwa. Nimeishiwa, nimeishiwa. Ni hatari ndugu yangu, ni hatari. Ha, unasemaka na uyaona rafiki yangu, lakini unapoona kabisa unanyamaza, utasema tena nini ndugu yangu? Mambo ni hatari. Ni hatari kabisa. Martin Fayulu anasema nini? Martin Fayulu anasema ya kwamba ni lazima wakuu viongozi wayue ya kama Kongo iko moja na haita acha kuwa moja hata siku moja. Martin Fayulu anasema nini? Martin Fayulu anasema ya kwamba Kongo ni moja kwa wakongomani wote bila ubaguzi kabisa. Ndio vile Martin Fayulu anasema. Lakini mimi najiuliza kwa nini aba ba politicien congolais habayawahi kutamka mahali ambapo shida iko kwenye Est ya République Démocratique du Congo. Hmm? Bandugu yangu, juu ya nini mkinywa ya aba ba politicien, ba grand acteur politicien, ba opposant abasemake no Rwanda iko ina agresse Congo, abasemake juu ya vita yenye iko mkongo, bubanzimaka tu Congo iko unie, indivisible tena, Congo nini, mais hautasikia hata siku wanasema seme kwa ile vita yenye iko inapitikana mu Est ya République Démocratique du Congo, kubale watu benye biko banakufa hivi na hivi, hawezi sikia ile maneno, unasikiaga tu mafrançais ya mingi, Congo iko unie, Congo iko hivi, mais hautasikia hata siku moja nasema seme no tuko agressé, eh? Rwanda inatuagresse, eh? Opinion internationale mwangalie mauaji yenye iko nafanyika mu Est ya République Démocratique du Congo, bakongole banaonewa, hawezi sema vile hata siku moja, parce bo banayua tu kama ifo basemeseme maneno ya yuluyulu basikose soko juu banaya kama PKM ndio mwenye anaenda iko na batia. C'est comme si iko na liste ya watu wenye wanapasha kuwa président Mkongo na wenye hawezi kuwa président Mkongo. Hmm? No, no, hii ni makosa, ni makosa bandugu yangu. Koma mnaweza kuwa tu esclave ya mtu kila siku, eh? Ifo unakuwa tu esclave wa mtu, mtu anakwambia toka, ingia, toka, ikala. Mais koma hawezi jiengager we peke, ukamate responsabilité yako mwenyewe, useme no, hii ni nchi yangu ya mababu, ni lazima nikamatie ma responsabilité zingine mie peke. Kuko ingine ma responsabilité yenye ukikamata pa Mkongo, Mungu analia, wala pays voisin zinalia, mais njo ma responsabilité zinasaidia population, njo zenye shi tunataka. Alors, lakini kuna population, kuna ba acteur politique benye biko chini ya mikono ya bengine, eh? Donc kuko batu benye banatiaka njo ba président hapa mwa inchi na haiko hata bakongomani na haiko hata ba mwa inchi. Donc hao njo kazi yao kutia banani ba président, eh. Leo akitaka wa rouge anatia, akitaka wa noir anatia, tu vois. Donc tunakia jikutana kumbe tuko ndani ya ka esclavage kamoya hivi kenye shie ono lukongo lote gisi luko, hmm? Ona Kongo pata gisi iko, lakini tungali mu esclavage.
Tungali batumwa ya batu bengine mpaka tunafikia mu niveau, eh, ya kuzarauliwa na ka petit pays comme Rwanda. Tunafikia mu niveau ya kukuwa mu esclavage ya Rwanda, ndio banaanza kutuongoza shie, hmm? Il faut que benye abo banasema njo shie twende yako comment et pourquoi, juu ya nini, eh? Byenye abo banasema njo shie twende yako juu ya nini? Mais shi hatuna ba président, shi hatuna bazee bakuikala pale, ba ministre benye biko na akili, hein? Tout cela vraiment c'est pas bon. Wandugu wapendwa, mmesikia na nyinyi wenyewe jinsi gani mambo inavyokuwa. Yaani ni lazima tuangalie kama eske Congo iko na indépendance. Mi siaona indépendance mu Congo jusque tant que tungali tunaongozwa na batu benye nguvu, tuko tunaongozwa na batu benye hii bashajifanya njo benye hii budongo, eh? Babatu bazalendo hakuna kenye bayafanya. Bazalendo biko banapigana banapigana banapigana, mais le monde tourne autour du soleil, njo biko wanafanya. Unakia kutana tu vile vile venye biko banafanya, bengine nao banabichafula, bengine banabidiaboliser. Omo unajikuta mwenye iko tena anachafula ni mkongomani mwenzako, njo mwenye iko na chafula vyenye weye uko nafanya. E, binatuchukiza sana kuona un de gouvernement, un de FARDC wanachafula vyenye CMC iko nafanya, wanachafula vyenye bazalendo biko banafanya. Omoshi tunaya kama bazalendo biko banapigana mzuri, banafanya kazi kabisa ya nguvu tena ya bien, mais alors wanafanya kazi. Ah, mwenyekiti mwenyewe ni mimi Kolo Mboka, hmm? Mfalme wa habari, the king of the news, l'homme qui ne perd jamais. Ni mimi kabisa, niko hapa moja kwa moja nikikupatia habari zetu za asubuhi ya asubuhi, yaani mmelamuka na moja kwa moja ufafanuzi nzuri sana ambao tumechambua habari hapa, hmm? Yaani nimekupa kibao cha kuchambua habari na we tuandikie tu kwenye commentaire, eh? Utuandikie ku commentaire, tuandikie kabisa, utuambie maono yako. Eske réellement tunaweza ongozwa na Rwanda kwa kuongozwa kwa kila kitu mpaka ifikie kwa kusema kama mpendi kutia mtu fulani pale itakuwa ni problème. C'est comme si ile ma accord zenye zilipita, c'est comme si ni ilikuwa signé par Rwanda tu, eh? Okay. Nawaza mmesikia nyinyi wenyewe kama ile ma accord zote unasikia M23 iko nasema accord, hakuna ma accord. Donc iko napenda bapiganie ile nafasi ya kusema au njo wako wanatia ba président mu Congo, hmm? Donc Rwanda haipendi kabisa kuacha ile nafasi kwa Kongo yo peke iendelee kujichagulia wa président. Kama mlisikia hata président wa Rwanda alisema nini? Aseme Mukongo, Kongo Tshisekedi alijichagula ye peke paske akutimoka mkono kake, eh? Donc leo tunafikia ku Congolais mwenye ye mwenyewe iko kukiti na apendi ile mabitu ya nini na nini, anasema no Congolais, mie nashimamia nchi yangu, ndatumika na nchi yangu mzuri. Mais ujulize Rwanda na oser kusema ya kwamba Kongo haina démocratie juu président congolais akuchaguliwa na Wakongomani, alijichagua yeye peke, hmm? Usikile kitu mwaima parti politique zenye ziko hapa na shie bote tulichagula, mais ana oser kusema ya kwamba hatukuchaguliwa. Mais tukienda kule Kule ngambo ya kwake kule kwenye kuna kwaka parti politique moya, hmm? Ku parti politique moya kule kwake, mais yeye njo gérant wa ile parti politique et aussi yenye anachezaka théâtre politique kule kwake. Hakuna mwingine opposant, il n'y a pas des opposants au Rwanda, eh? Ah, ok, uko unanisikia? Il n'y a pas d'autres politiciens opposants au Rwanda, mais anakwambia kama shie njo tulijicha nani Tshisekedi yeye peke alijichagula, puisque hakuna mwenye alikuwa, donc hakuna mwenye alikuwa banazozana naye, make wale wa Moise Katumbi bote ni bure, walikuwa pale. Mes frères et sœurs, kabisa viko vitu vingine mie binanichekeshaka, hmm? Mtu mwenye alifanya vote yeye peke, yeye peke, yeye njo candidat, yeye njo opposant, yeye njo batavote, mais anaambia mtu mwenye ko napigana na milliers ya ba opposant aseme no, ulijichagula, eh? Unaona ile vitu, hmm? We unaambia watu we uko unapigana we peke, uko unapigana we peke mu jeu politique, unapigana we peke, unajitilia batu bawili benye yaseme njo ba opposant bako, kisha unaambia mtu mwenye iko napigana na lukololo ya ba politicien na ba opposant aseme no, weye ulijichagula, mie njo balichagula, weye ulijichagula. Ça c'est pas politique, ile ni dégomalogie, mm. Ile ni agression, mm. Ile ni buchokozi. Ça c'est vrai, mi nakuwa nasemea ukweli, sina haja ya kusema uongo, nasema ukweli. Mwenye kusirika asirike, mais ukweli yangu ifike kwenye inataka kufika, paske kila mtu iko na ukweli yake kudunia, hmm? C'est-à-dire que inafaa tunaangalia mzuri kabisa ni kitu gani kisichoendelea kusudi Kongo yo peke sijiongoze. Alors tunataka Kongo ijilibère mwa ile maliens, ile machaînes zote, machaînes zote zenye shetani, kama ni shetani alitufungaka, kama ni banani, donc hatuwezi progresser, hawezi endelea mbele juu ya nini? Kuko batu wenye ikiti. Okay, ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe.